Kwenye la jezi za Taifa Stars unaweza kuona sasa hivi zimekuja jezi zina design nzuri, zina kiwango kizuri sana. Kwa hiyo niwapongeze TFF, lakini pia niwapongeze kampuni ya Sandaland ambao wao ndio wasambazaji wa kit hii na wanatengeneza jezi ambazo tunaweza tukafanyia shughuli nyingi nyingine, sio kwenda nazo mpirani tu. Lakini sisi lengo letu ni kuhakikisha timu ya taifa inafaidika, pamoja na kwamba serikali inaweka mkono wa moja kwa moja kwenye uchumi wa timu ya taifa kuiwezesha kiuchumi, lakini pia kama timu ya taifa inaweza kujiongezea kipato na ikafanya shughuli zake nyingine kwa mauzo ya jezi, hili linatakiwa lisiachwe nyuma. Kwa hivyo jezi zimekuja ni nzuri, na kama ambavyo unajua timu ya taifa ina michezo miwili na Morocco na Niger kwa ajili ya qualification za World Cup, lakini pia vile vile inaenda kwenye AFCON mwezi Januari kule Ivory Coast, na jezi hizi zitatumika. Kwa hivyo niwapongeze, kit nzuri sana, na sisi tuko hapa watu wa mpira kwa ajili ya kuzitinga vile vile. Hili la jezi feki ni uhuni, ni uhujumu kama uhujumu mwingine wowote tu, na juhudi kubwa zinazofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha sera ya michezo inashamiri kwa kushirikiana na sekta binafsi zinakwamishwa na watu wahuni hawa, kwa sababu timu zetu pamoja na vyanzo vingine vya mapato, lakini hili la kuuza jezi ni miongoni mwa vyanzo vikubwa kabisa ambavyo wanavitumia. Sasa ukipata mtu ambaye hajaingia mkataba na timu anaingiza jezi feki, na mpaka jana tu, nambari tulizozipata ni zaidi ya shilingi bilioni 10 jezi zile zina thamani hizi feki. Unaona kabisa juhudi za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha sekta ya michezo inang'aa zaidi na vilabu vinapata uwezo zaidi wa kiuchumi zinakwamishwa na wahuni hawa. Na sasa sisi hapa kwetu michezo ni ajira, michezo ni biashara, michezo ni uchumi. Na mambo yanakitokea kama haya, unashindwa kuelewa kwamba watu hawa ni kwamba hatuko pamoja katika lengo hili la serikali ya awamu ya sita ama namna gani. Kwa hivyo mimi napata shida na uhuni huu unaotokea, na ni muunge mkono waziri wa viwanda na biashara ambaye amechukua hatua stahiki kwenye jambo hili. Hatua stahiki zitachukuliwa na sisi kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tutahakikisha tunaunga mkono hatua kwa hatua kuhakikisha sheria inachukua mkondo wake, na yoyote aliyehusika kwenye uhuni huu anachukuliwa hatua na anakuwa mfano kwa wengine. Na niseme Simba, Yanga, Azam, Singida Big Stars na Taifa Stars zote ambazo jezi zake zimepatikana, haki zao zitapatikana. Kama kuna wakati tunataka kutolea mfano jambo hili, basi ni huu. Sasa imagine, sio timu tu zinaathirika, kwa sababu jezi hizi hazijalipiwa kodi, zimeingia kijanja janja. Kwa hivyo TRA hawajakusanya kodi yake, wanatakiwa mabwana waeleze wameziingizaje nchini. Lakini pia hatuna uhakika na kiwango chake, kwa hiyo TBS hapo wamerukwa pia. Lakini pia Tume ya Ushindani wa Kibiashara pia ambayo ina jukumu la kusimamia kuona ambao wana mikataba halisi ndio hasa wauzaji wa jezi, pia imekiukwa miongozo ambayo inakuwa inaitoa kila siku. Kwa hivyo utakuta na sisi wadau wetu ndio hasa ambao wanakwenda kuathirika, timu ambazo jezi zake zimeingizwa na zinakuja kutumika bila wao kujikusanyia mapato yoyote. Lakini pia nitoe onyo, kama kuna mtu yuko China huko anatengeneza mzigo wake, auzuie huko huko, aubadilishe, aufanye uwe wa kitu kingine chochote, usiwe wa jezi. Tutakuwa wakali sana na tutawatolea mfano kweli kweli. Watu watafilisika, watu watafungwa kwa ajili ya hizi jezi bandia. Ili niwaambie wazi wazi kabisa.